Vigodoro, tarafa ya Magomeni. Vigodoro Magomeni, vigodoro. Naomba niseme hapa kwa kinywa cheupe, sitaki kusikia habari za vigodoro kwenye wilaya hii, sitaki kusikia. Ni ngoma ambayo haina heshima, inavunja utu wa mwanamke, inadhalilisha, inavunja maadili ya jamii yetu. Inachezwa Manzese, Makuburi, Mabibo, Mburahati, wanacheza huko. Yaani hii hapana. Sasa tarafa umenisikia? Hapo makofi hakuna hapo. Hapo sasa tarafa wangu hapana. Wenye vitu wa mitaa, ni marufuku hiyo ngoma hapa kwetu. Ngoma yoyote ambayo wanawake wanacheza uchi. Sisi hatuwazuii Wazaramo kucheza ngoma zenu. Maana hii ngoma hapa mjini huwezi kuizuia. Lakini sasa ngoma za Wazaramo ndio hiyo, hiyo ngoma mpya kabisa, hata Wazaramo sio ngoma yao hiyo. Au sio wazee? Hiyo sio ngoma ya wenyeji wetu hapa mjini. Ni ngoma ya kihuni, imeanzishwa na wahuni kwa kazi za kihuni. Haifai. Na kupitia hiyo ngoma kuna matukio ya uhalifu yanafanyika. Nadhani nikiongea hivyo mzee wangu pale wa Manzese ananielewa. Ndio. Ngoma hiyo hiyo kuna matendo ya uhalifu yanafanyika ngomani. Kwa hiyo ngoma hii hapana. VIBAOKATA, Vigodoro na cha Uruguay ndio ngoma pekee ambayo mchezaji na mchezeshwaji wote wanaingia wamelewa. Ngoma ya ajabu sana. Wote wameshalewa, mama ana watoto, ni mke wa mtu, ni binti wa mtu, anavua nguo zote, anacheza uchi. Mbaya zaidi, dunia imekuwa kijiji, wengine wanarekodi kwenye simu, wakirekodi wanasambaza kwenye mitandao. Huyu mama pombe ikiisha keshadhalilika mtandaoni. Hatuwezi kuruhusu mambo ya namna hii yakaendelea kwenye mji wetu. Ngoma ziko nyingi za heshima, na sisi hatuzuii watu wetu kuendelea na utamaduni wao mzuri, lakini utamaduni unaolinda utu wa mwanamke, unaolinda heshima ya mji wetu, na ambao unachochea umoja na mshikamano katika maendeleo yetu. Mbona kuna nyimbo za unyago nzuri tu, akina mama wanaimba kule nyimbo za unyago nzuri tu, hazina shida. Sio hizi tunazoziona Manzese. Sasa tarafa, hizi ngoma hapana.
Nimepokea kiongozi.
Wenye vitu wa mitaa, hii ngoma ikicheza kwako tunajua ya kwako hiyo. Sisi tumeshazuia hiyo ngoma, hapana.